Wandayi, among other leaders.
Ahadi kubwa kubwa, tutaangalia mama mboga, tutaangalia bodaboda, jua kali, mahasla. Hii yote ilikuwa ni topo topo, hiyo ni sisema hiyo ni ilikuwa ni maneno tu matupu. Sasa yale yote imekuwa sasa, unaona vile shida iko hapa. Ushuru kila siku, ushuru imeongeza mpaka imefika mahali sasa tunasema uchukua mshahara niwachie mimi ushuru. Maanake ushuru imekuwa kubwa kuliko mshahara. Si ushuru imekuwa kubwa kuliko mshahara. Na kuna mahali wanaenda, hii hakuna mahali inaenda. Hiyo pesa inaenda kutoka mfuko ya watu binafsi. Ufisadi imezidi. Uchumi hawezi kuendelea kama wale ambao wamepewa jukumu ya kufanya kazi hawafanyi kazi sawa sawa. Tumekuja hapa, hapa ni mpaka. Tumekuja na chopa. Ukiangalia ile mstari ya malori kutoka pale mpaka kule kule ni makilomita ngapi? Lori inaweza kulala hapa siku 3, sio? Hiyo ni uchumi gani hiyo?
Still on matters politics, and Azimio la Umoja legislators have urged their Kenya Kwanza counterparts to allow them to carry their opposition role to oversight the government regarding the current state of the economy. The legislators, beg your pardon, have accused the government for being responsible for the high cost of living, which Kenyans are finding it hard to bear. Speaking during a fundraising event at Nyathui Catholic Church in Mwala, Machakos County, Mathare MP Anthony Oluoch said the economy was biting hard and it will only be salvaged through government's concentrated effort.
Thank you so much.
Mambo muhimu wameshikana kukosoa hii serikali is the cost of living. Mimi wakati tulichaguliwa tukikuja, mimi nilikuwa nina weigh 86. Nikachaguliwa ya pili, hii serikali ilipita, niliongeza kilo 3. Saa hii nilijiweigh nikikuja hii December, I have cut 9 kilograms na mimi ni mbunge. Nimekata 9 kilograms, I am now weighing 76 kilograms. Wakati tulienda kanisani, tulikuwa tunahubiriwa na fada fulani anasema Merry Christmas, lakini anashindwa how is it a Merry Christmas? Nyinyi Christmas hiyo ilikuwa Merry kweli?
Tunajua hapa hakuna ubinafsi ati ngumi unakuja kupigia nani ngumi. Kila mtu ako na right ya kusema vile mambo iko na vile tutatengeneza, kama hakuna kugwaruzana. Tugwaruziane nini sasa? Tulianza na wewe hata tukiwa CCU. These are just vehicles.
Hii Kenya tuko na katiba na lazima kila mmoja afuate.
Now, a section of Embu leaders have condemned premature succession politics that will bring animosity among Mount Kenya leaders. This is after 15 MPs from different parts of the country threw their support behind Kiharu MP Ndindi Nyoro to potentially succeed President William Ruto in 2032 should he secure a second term in office. Now, speaking in Gaturi South Ward, Manyatta MP Gitonga Mukunji condemned the move, stating that it will undermine the development agenda in the Mount Kenya region. He further said that leaders from the region should instead rally behind Deputy President Rigathi Gachagua for the benefits of their constituents rather than engage in 2032 politics.
Tuga no wendi wao no wendi wa Ngai.
Hii upande yetu ya Mount Kenya lazima tukue very careful, kwa sababu tumeingiliwa na pepo ya kuwa tunapiga viongozi wetu, na ningetaka tutoe script ya kuingia katika uongozi kutoka kwa watu wa Rift Valley. Wakati watu wa Rift Valley walikuwa na deputy president, walipata nafasi ya kutulia nyuma ya deputy president, wakamjenga, wakamuinua, wakampea amani mpaka akaweza kufika kuwa yeye ndiye president wetu leo. Lakini wakati tuko na viongozi, tuko na vigogo, wote wako capable, lazima tujue tumepewa nambari ya pili katika hii nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo mimi nataka kushtumu wale watu wanaleta siasa Za maneno ya 2032. Saa hizi ni mapema sana, na wote wale wanatajwa, Ndindi Nyoro, chairman wetu wa budget, ni capable kukuwa deputy president na kuwa rais. Riggy G sasa ndiyo deputy rais. Kwa hivyo we are capable leaders, lakini tusiitikie tuingie kwa mtego ya kukua sisi wenyewe kama watu wa Mount Kenya tunategana. Tuko na Kindiki pia ni capable. Tusikue sisi tunategana, tunarudisha wananchi wetu nyuma mahali ambapo sisi hatujapata hii nchi. We have a responsibility as the leaders wenye wamepewa nafasi kuonekana tuko united na tunaongea lugha moja.
Of course, they say politics is the order of the day, and there you go. Leaders already talking about the 2032 succession politics, even when President William Ruto is yet to get halfway into his first 5 years in office. Now, moving forward, the leadership of Lord's Last Call Church in Bondo Diocese has started a bursary initiative to offer help to their needy children. They hope it will be of much help, rather, as they have had a couple of students benefiting from it. The leaders of the church plan to expand the initiative to benefit more students in their diocese. They are pleading with the government, NGOs as well, and well-wishers, beg your pardon, to support the initiative and make it sustainable.
I'm Nobra Benta, Form 3 student and a beneficiary of the initiative. So this morning we gathered here to come and pick the bursaries that the church provided, and we're grateful to Bondo Diocese as a whole for supporting us during these tough moments. When we had no one to turn to, a church turned up to help us. And we are appealing to the well-wishers, non-governmental organizations, and especially to the government to support the initiative.
We as Lord's Last Call Church, we have an initiative of supporting our students. We give them bursaries over a period of time, but this is the first initiative that we have started as a church. We came up with an initiative of giving out our bursaries to our needy students. So that is what we are doing today. We are launching it. It's a program that is going to run all through the years to come. So we are requesting well-wishers to assist us because we only have one way of getting our sources of funds. That is when we have a camp, a meeting camp in April and in December every year.
Many students can also be factored in, because right now we are only having 10 students that are benefiting from this kitty. And as the secretary has said, they are planning to increase the number to maybe 100 and 200.
On to matters tourism now, and Malindi and Watamu, two iconic coastal destinations in Kenya, are witnessing a revival in tourism, with investors actively expanding hotels to restore the sector's former glory. Investors are in competition with Watamu have acquired the high-end luxury resort situated in upscale Casuarina area, managed by Vice Preisler, the managing partner. The resort is undergoing extensive renovations to emerge as a fitness destination catering to a global clientele.
And amazing gardens and beachfront. And we're looking forward to a busy 2024 as we have done and will be doing extensive renovations within the resort and further upgrade the experience in order to become the luxury destination of Malindi. This place is unique because it's located in lush gardens, it's very private, it's very upscale. You have a wonderful view of the sea, and in the afternoon when the tide is coming in, or in the morning, you have a unique nature spectacle. You can see the turtles coming up and diving. It's also a turtle nesting site. And so we're very proud to be in this nature conserve of Kenya Wildlife. That makes this place pretty special and unique. We recently acquired this resort and renamed it from Leopard Point to the Casa Malindi. And our plans are to develop this fitness and wellness destination, the Casa, and have a fitness, wellness and relaxation and luxury experience. But we also have recently renovated the Karen Blixen building, and we are opening the franchise of Afrofit A fitness club out of Nairobi within the building. So we're looking forward really to revive Malindi as a town, to bring life into Malindi with fitness, health, luxury accommodations and food, drive employment, drive investment, and really rebuild Malindi as a prime destination on the coast of Kenya.
Most important, I think, for this place is to be different and unique in their own way. I think it matters a lot to embrace the natural beauty of Kenyan coast, to not try to change it, to make it different. But this is a natural beauty which can be just underlined with a little bit of framing. And it's like this brilliant which need to be a little bit polished. In my opinion, the Kenyan coast is something what can really be the top famous destinations of the worldwide tourism, such as maybe Thailand coast or Philippines. It's really different and it's really unique in its nature. We do have, for example, the migration of the turtles right there, which you can observe nearly daily. How amazing and how unique is that, that you see those creatures in the wildlife, in their origin, while being maybe 100 meters away from them.
Now, the Kenya Internally Displaced Persons Association, that is KIDPO, has raised alarm over the alleged misuse of legal processes, with concerns that some individuals are exploiting the court to obstruct justice and impede crucial development projects. KIDPO patron, that is Peter Tena, highlighted instances where the executive and legislature faced prolonged litigation due to frivolous cases, emphasizing that corruption cartels were exploiting injunctive court orders to shield themselves from prosecution.
Tu aliongea kuhusiana na shida iliyoko katika idara za serikali, kwa mfano vile judiciary. Akaangazia akasema kuna baadhi ya majudges ambao ni corrupt. Our opinion ni hivi, rais wetu hakukosea. Tunaomba kabla maandamano ambayo inasemekana itachukuliwa na Law Society of Kenya waende parliament na kule kwengine. Tunataka kwanza tujue mahakama yenyewe ijitetee yenyewe kama vile rais alivyosema. Je, tujue vizuri, kwa sababu mahakama haiwezi kujichunguza, mahakama haiwezi kujielekeza katika mambo ya corruption. Kwa hivyo tunahitaji yule ambaye anasimamia hiyo idara ama the judiciary, the arm of government, hiyo ni arm of government ambaye ni judiciary, nayo tusikie msimamo wao kuhusiana na corruption. Inawezekanaje Law Society peke yake imetokea ndio inatetea mahakama na ndio inatetea sehemu zile zingine wao wenyewe? Mahakama inachunguzagwa na nani? Ukienda kwa Judicial Service Commission, wao wenyewe. Ethics ni ya nini? Director wa Criminal Investigation ni wa nini? Kwani kuna shida gani kutoka kwa president wetu kuagiza Ethics and Anti-Corruption Commission na Director wa Criminal Investigation waingie ndani ya mahakama watutolee jinamizi la corruption?
Kama mahakama ile ya juu ama koti tunaziheshimu na tunaamini tukifika pale kotini sisi kama raia ama kama Wakenya kweli tutaweza kupata haki yetu. Lakini sasa ikiwa kama mahakama makosa ikionekana kidogo ikikosolewa, rais wetu kama vile alivyoongea akasema kuna shida pale kidogo, badala ya ile shida itatuliwe, ikawa ni sasa yeye kukemewa.
Ile kitu nasema naunga serikali yetu moja ya William Samuel Ruto, na ndio ilichaguliwa na wao ndio walisema yeye ndio president. Wanampinga kwa nini? Kwa nini wamekuja kumpinga? Waache aendelee na waendeshane vile walivyosema yeye ni rais, na hiyo itakuwa mzuri kupigana na corruption.
As get sporting now, Bandari Youth FC and Changamwe Ladies are the champions of the fourth edition of the Safaricom Chapa Dimba Coast Region Tournament, played on Sunday at the Mbaraki Sports Grounds in Mombasa County. Bandari Youth FC clinched the title after 3-0 win over Young Gunners FC, while Changamwe Ladies crushed Bulls Starlets 3-0 in the ladies category. Both teams went home with 250,000 shillings.
Anaingia anautuliza chini kwa chini pale mchezaji Mwite Robo Maire amejaribu kumtafuta pale Maribe, Maribe anachukua pesa, anapiga kiatu, anakataa kata kata pale mchezaji
Tumecheza hii tournament ya Chapa Dimba ambayo tumesubiri kwa muda mrefu na tumeweza kushinda. Tutapata time nzuri ya kuweza kupumzika, alafu baadaye tutaweza kurudi tena kwenye mazoezi ili tujipange na national.
Kwa kweli kudefend title sio rahisi, kwa sababu unajua kila mmoja anakuja kuvunja hiyo record na kuchukua title ya Coast mzima, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa vile tumetayarisha na vile tumesai kwa wachezaji wetu, tumemanage kupata tena hiyo trophy kwa mara ya pili.
anaingia anautuliza chini kwa chini pale mchezaji Mwite Robo Maire amejaribu kumtafuta pale Maribe.
Well, remember the African Cup of Nations continues this evening with Senegal playing against Gambia in a little less than 45 minutes. Cameroon will play Guinea at 8 p.m. and Algeria will play against Angola in the kickoff at exactly 11 p.m. Now that are just some of the stories we had for you at this particular moment in time. Remember, we'll be coming to you at 7 at exactly 9 p.m. on the Spotlight today. Top stories including the investigations into the murder of Dr. Laban Langat, who was murdered in Nakuru and his body dumped along the trenches of the, of course, Nakuru County and Referral Hospital. The KMPDU now calling for thorough investigations into the murder of the 26-year-old who only graduated last year. Very sad story. But until then, you can visit our website www.lookuptv.co.ke just to get an overview of the stories making headlines not only in the country but as well across the borders. But until then, do have yourself a lovely evening, and like always, God bless.